Kuvunjika unasababishwa na mambo haya mawili. Ya kwanza ni kupata maupele sehemu ya uume, yaani unashangaa mwanaume anapitia changamoto ya kutokwa na vipele sehemu ya uume. Hii tunaita HPV, yani Human Papilloma Virus. Jambo la pili ni mwanaume ambaye ana maambukizi ya muda mrefu, yani namaanisha hapa gonorea au UTI, au ni yule mwanaume ambaye ameshiriki na mwanamke ambaye ana changamoto ya PID, na ndio maana inawapelekea wanaume wengi sana kupitia changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Endapo mwanaume unapitia hali hii, na ndio maana unakosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia uume hausimami vizuri, yani unasimama kwa ulegevu. Lakini kitu kingine unashindwa kufika kileleni, au ni wewe mwanaume ambaye unapata maumivu kwenye korodani. Fahamu ya kwamba ukiwa unapitia changamoto hizi, na ndio maana zinakupelekea wewe mwanaume kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume shituka, usisubiri hali iwe mbaya ndipo uweze kujua kwamba uume hausimami. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia wewe mwanaume ambaye unapitia changamoto hii. Wengi wanaona aibu.